Waheshimiwa maaskofu wakuu na waheshimiwa maaskofu na viongozi wote, tutakupeni ushirikiano wa dhati kabisa. Tutakupeni ushirikiano usio na mashaka. Tukija kwenu tunaomba mtupokee. Msisite kutushauri. Msiache kumwombea rais wetu, nchi yetu na kutuombea sisi vijana wenu, ili Mwenyezi Mungu atujaze hekima ya kuweza kuwatumikia wananchi wa Mwenyezi Mungu vema.
Naombeni wote kwa ujumla wetu tuendelee kutumia nyumba zetu za ibada kuliombea taifa hili ili tuendelee kuishi kwa amani. Tuepuke migogoro ya mara kwa mara katika nyumba zetu za ibada. Tuendelee kujenga waumini wetu wakuwe kiroho na kujenga dhana ya umoja na upendo katika taifa letu pia. Watu wa Mungu ni watu wa upendo, watu wa Mungu ni watu wa amani, watu wa Mungu ni watu wa kiroho. Pamoja na mikakati na mafanikio yanayopatikana, serikali inathamini sana mchango wa sekta binafsi pamoja na taasisi za dini ikiwemo Kanisa Katoliki. Na tunathamini kwa sababu katika kuimarisha upatikanaji wa elimu, maji, afya na miundombinu ya barabara, tunaendelea pia kupata ile misaada kutoka kanisa hili pale ambako sisi tuna mahitaji lakini hatuna uwezo. Kanisa Katoliki huwa linasema hapo tutafanya sisi. Kwa ushirikiano huu ni muhimu kwetu na kwa kweli tunaendelea kuupa baraka. Hata Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipokutana na mababa askofu kule jijini Dar es Salaam alizungumza mengi juu ya ushirikiano kati ya serikali na kanisa Katoliki. Upo usemi usemao, kama unataka kwenda haraka tembea peke yako, lakini kama unataka kwenda mbali zaidi tembea na wenzako. Sisi tutatembea na nyie ili tufike mbali zaidi kwenye maendeleo. Dini ina kazi kubwa kwenye eneo hili, na dini zina nguvu kubwa katika kurekebisha haya. Na ndio kwa sababu serikali inaendelea kusisitiza kila mmoja wetu kuhudhuria siku za ibada yako, kwenda kupokea neno la viongozi waliobobea kwenye dini, na neno hili huwa linagusa kwenye maeneo haya. Na mababa askofu, mapadre na waumini wengine na viongozi wengine wa dini, endeleeni kutoa neno la Mungu, liendelee kuifanya nchi hii iwe ni nchi kimbilio. Napenda sana kutamka hili mara kadhaa popote ninapokuwa. Nchi hii iendelee kuwa kimbilio la wale waliopoteza amani kwenye maeneo yao. Nataka niwape siri. Siri hiyo ya amani sio serikali peke yake, ni pamoja na neno la viongozi wa dini ambao leo tuko nao hapa. Kwa hiyo sisi kama serikali bado tutaendelea kuwaamini. Tunapozungumzia amani, amani tuliyo nayo ndio chachu kubwa ya kufikia mafanikio ya maendeleo ya kijamii, kisiasa, lakini pia kiuchumi. Nayo mafundisho matakatifu yanathibitia hilo katika Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hivyo nitoe wito kuwa muendelee kuwaombea viongozi wa nchi hii. Niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ameomba sana kumwombea kiongozi wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, ambao huwa wanakaa pamoja na kuweka mpango wa namna kuisimamia nchi hii. Lakini ikiwapendeza pia na sisi wa chini huku pia mtuombee, ili na sisi tuwe na busara tuweze kufata maelekezo ya viongozi wetu wakuu, na pia tuweze kupata busara za kukaa na jamii hii, kusikiliza matatizo yao, kutekeleza vizuri kwa weledi, kwa uaminifu matatizo yao na kutatua changamoto kadhaa zinazowakabili kwenye maeneo yao.